Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Okay, this is how we do John Fests all the way from BM Online TV. Ni follow Instagram kwa John Fests 004 #TZ. Leo nimetimba Makoroboi hapa ambapo kuna mwanangu mmoja anaitwa Rama Kioo. Nimekuja kupiga story na wana ambao wanafanya nao kazi, watamzungumzia kwa ukubwa zaidi, wanamchukuliaje na vitu kama hizo. Tutapiga story nyingi sana kuhusu Rama Kioo. Bro, vipi?
Eh bana, poa poa.
Kama kawa.
Fresh.
Maisha vipi?
Safi.
Harakati za hapa zimekaaje mzee?
Harakati za hapa bana, tunaamsha kama kawa daily.
Mchaka mchaka wa business nini manguo?
Business zinaendelea kama unavyoona nini, amshapopo kama zote.
Oh yeah. Sema kwa hapo Makoroboi wanakuita nani?
Eh bana, mimi naitwa Don Fashion. Don Fashion au Don Moze.
Don Fashion.
Ila almaarufu kama Don Fashion.
Eh bana, niko na Don Fashion. Nataka tupige story kidogo kuhusu mwana mmoja ambaye anafanya mziki, anaitwa Rama Kioo.
Yeah.
Kwanza jamaa unamfahamu vipi wewe kama wewe?
Rama Kioo ni mwanaharakati namfahamu toka kitambo akiwa na harakati za muziki. Pia namfahamu katika harakati zetu za hapa na pale, tuko naye pamoja sana.
Oh yeah.
Yeah, hivyo yani.
Harakati za nguo hizi na yeye fresh anapambana.
Yeah, anahusika nini kwa upande wa pili kwa sababu muziki design kama bado kiivo, lakini namfahamu kwenye harakati zetu pia na harakati za muziki kama hivyo.
Kwa sababu wewe unafanya kazi na Rama Kioo na umefanya kazi naye kwa muda mrefu sana. Yaani anapofanya labda ile muziki alafu na biashara zake za nguo hizi, kuna namna yote ambayo unaona kabisa kwamba kuna sehemu moja ana delay.
Hapana, mimi nahisi kama kitu fulani ana balance fresh kwa sababu katika mitikasi ya kazi daily tupo naye poa. Mitikasi ya kazi anazofanya kwanza zinapiga hatua. Huwezi kulinganisha kazi ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo unaona kama mitikasi yake inaenda sawa. Haijawahi kutokea hata siku moja kutana kwa kupiga mzinga. Kwa hiyo unaona ni mtu fulani ana balance harakati zake na muziki nini na kuwa poa.
Oh yeah.
Hivyo yani.
Okay, kwa hiyo mziki unaenda fresh na biashara zake zinaenda poa.
Kama kawa.
Sababu ni mtu ambaye unafanya naye kazi kwa muda mrefu sana, uko naye na unacheki harakati zake za muziki. Wewe unamuona wapi jamaa kwenye issue zake za muziki?
By the way, namuona mbali sana. Kikubwa ni support. Kwa sababu kutokana na harakati zetu nini afu kupush huku kupush kule inategemeana sana support. Ila ni mtu fulani ambaye akipata support nzuri, naamini atafika mbali, atafanya vikubwa na atatangaza vikubwa sana.
Oh yeah.
Yeah.
Nini apunguze na nini aongeze Rama kwenye muziki wake?
Apunguze uvivu, aongoze juhudi.
Oh yeah.
Hivyo tunafikiri vitamtoa.
Oh yeah.
Yeah.
Sana kwenye harakati zake za muziki, labda kuna namna moja ama mbili huwaga una support labda pesa pesa na vitu kama hivyo anapokuwa amekwama msela.
Hivyo yani sababu ni mwana nini? Sababu hata nikimpa idea tu ni zaidi ya pesa.
Oh yeah.
Kwa vitu kibao tunashare nini kama hivi yani.
Don Fashion toka Makoroboi hapa, nimepiga naye story mbili tatu, bado niko maeneo ya Makoroboi hapa sokoni, napiga story na wana kuhusu Rama Kioo, msanii ambaye anafanya nyimbo, ni msanii ambaye anaimba lakini pia anafanya business ya nguo na vitu kama hizi.
Yeah.
Kwa hiyo bado napiga story na wana wengine. Cameraman, follow me. Oh yeah, this is how we do. Bado naendelea kupiga story na washikaji ambao wanauza nguo almaarufu mitumba, kwa jina maarufu wanaitwa machinga.
Nalipo mazingira.
Na tunapiga story na washikaji kumzungumzia mshikaji mmoja anaitwa Rama Kioo. Dingi vipi?
Ah, fresh kaka.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Harakati vipi?
Ah, fresh tu.
Mbona kama umechoka mzee?
Ah, sijachoka rafiki yangu.
Uko gudi?
Niko good sana.
Hebu mwambie Watanzania unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Lavi Boy.
Nani?
Lavi Boy.
Mbona majina humu kama ya wasanii unaimba naye mzee?
Ah, mna simbi.
Wewe unapiga mishe gani huko kati?
Ah, mimi nauza nguo mtu.
Unauza nguo za mtumba za kike za kiume?
Za kike.
Za kike. Zinalipa babu?
Ah, mdogo mdogo tunaangalia faida yenyewe ikitokea kweli imelipa hiyo.
Vipi wachumba watia hasara mwanangu?
Ah, chumba tunaona wengi humu.
Wanatia hasara lakini.
Wengi wanatia sala ukienda nao vibaya mjomba.
Eh? Umeoa?
Bado sijaoa rafiki yangu.
Bado hujaoa. Kwa wale wachumba wanakuja wanachukua nguo unapata na namna gani unaenda kupunguza uzito?
Sijaoa. Kama kawaida mjomba, kama Kenya.
Ah?
Kama kawaida rafiki yangu.
Wanakuita nani umesema?
Ah, Lavi Boy.
Eh bana, mimi niko na Lavi Boy hapa, tunapiga story toka Makoroboi hapa. Eh bana, kuna mwana mmoja anaitwa Rama Kioo, ni mshikaji ambaye anaimba lakini pia mnafanya naye harakati za nguo hizi. Wewe kwanza Rama Kioo unamjua vipi?
Yeah. Rama Kioo mimi namjua kama msanii.
Anaimba.
Anaimba.
Na ngoma zake ushazisikia.
Ngoma zake nazielewa sana, zinatamba mno sana kazi zake.
Oh yeah.
Kazi zake sana.
Na kutokana na issue zake za kuimba hizi na nini, kuna zile za kuwavimbia washikaji nini, mkiwa kijiweni hapa, au ni mtu fulani mzungu tu.
Ah, hamna, hana uvimbaji huyo mshikaji sana, ni pisi sana, yuko fresh.
Yuko fresh. Kwa ngoma zake akitoa wana mna support kama kawaida.
Ah, tuna support kama kawaida na zinasapotiwa sana kitaa. Alafu toka kazini labda nimeelekea home hivi kufungulia station mbalimbali na zikutana nazo hizo ngoma zake.
Au sio mwanangu?
Kama kawaida mjomba.
Asa wewe kama mwana ambaye unafanya naye kazi kitambo na vitu kama hivyo, unauza naye nguo na lakini anafanya harakati za muziki, una kitu gani ambacho unaweza ukamshauri Rama Kioo labda ili kufika sehemu ambayo wamefika watu wengine?
Ndio. Ah, mi kwanza na ushauri kwenye kazi zake hizi za mziki mjomba, aendeleze kukaza pini mjomba, baadaye ya siku ali atoke kama wasanii wengine mjomba.
Oh yeah. Wewe unamuona wapi mshikaji?
Kama wasanii wengine. Mi mshikaji kwanza namuona tunakaa naye kitaa nini, kwa tunauza naye nguo, baadaye amechomoka hivyo ndo Kaingia kwenye kazi zake za muziki kaka.
Kama wewe kwenye harakati zake za muziki unahisi atafika wapi kama akikaza buti, yani unamuona atafika sehemu gani?
Mimi namuona Rama Kioo akikaza buti lazima asogee mbele, awe msanii mkubwa na atambulike, ajulikane kwa wana
Oh yeah. Kuna nyimbo yake hata moja unaweza kuiimba?
sana.
Ipo?
Zipo nyimbo zake ambazo nazijua, lakini bado sijafanyaje, sijaziweka kichwani zaidi, lakini najua nyimbo zake kwa majina kabla ya ku
Nakubali, nakubali, nakubali. Umesema wanakuita nani?
Love Boy
Eh bwana, niko na Love Boy hapa, tulikuwa tunapiga na story hapa kuhusu Rama Kioo. Bwana, nataka kupiga story na wana hapa. Eh bwana, mwanangu nashukuru sana, au sio?
sana sana sana, pisi atatomoka.
Eh, one love babu. Eh. Tuendelee kumsupport mshikaji, au sio? Oya Rasta vipi? Kama kaa.
Fresh.
Harakati vipi?
Good kabisa.
Mishe.
Fresh.
Eh bwana, unafanya mishe gani hapa kati kwanza?
Mi hapa ni Mr. Kucha, natengeneza kucha afu natengeneza dread pia.
Da, Mr. Kucha afa anatengeneza na dread, hao ndo waga anachukua wake za watu. Wakishatengeneza kucha tayari wanahamia ndani. Mwanangu wanakuita nani kwanza?
Mi naitwa Mose.
Mus.
Mose.
Mbona majina yenu ya kisanii sanii mzee baba unaimba naye?
Hapana.
Hauimbi kabisa. Haujawahi imba kabisa.
Sijaimba kabisa.
Kuna mwana mmoja anafanya mziki lakini pia naye anafanya biashara ya kuuza nguo hapo anaitwa Rama Kioo, unamfahamu?
Rama Kioo mi namjua kama msanii, namtambua kama msanii.
Unamjua kama msanii? Anaimba.
Anaimba.
Na ngoma zake unazifahamu?
Ngoma zake nazijua, mfano kama Rudi naikubali sana hiyo.
Unaweza kutuimbia kidogo?
Naiweza.
Chapa twende.
Ila chorus yake ndo naiweza.
Okay mwana, kwa sababu wewe umekaa sana na Rama Kioo kwa muda mrefu na unacheki harakati zake na nini, unamuona wapi kwenye mziki wake?
Rama Kioo namuona mbali kwenye muziki sababu ni mtu ambaye anaimba vizuri, mshikaji anaimba sana, anafanya. Ila sijui anapofeli ni wapi, kwa sababu nafikia tu sasa video hatuzioni mtaani, unaelewa, tunasikia audio tu YouTube, unaona audio, sasa video huioni. Kwa sijui mimi anafeli wapi mshikaji.
Yeah.
Kwa
Kwa zinaonekana audio lakini video hazipo kabisa.
video hazipo kabisa. Kitu ambacho nilikuwa naomba kama mtu ambaye anaelewa kazi, mshikaji wamsupport mshikaji, mabosi tunaomba mabosi wa Mwanza mshikeni mkono mshikaji, anaweza sana, mshike mkono mshikaji atoboe naye mwanamuziki, kwa sababu ni mwanamuziki mzuri, anaimba muziki mzuri ambao ni muziki ambao unaweza kupenda. Mimi karibia nyimbo zile ile Rudi, Queen Africa zote nazielewa.
That's nice. Sasa kupitia kamera yetu ya BM Online TV, hemu mshauri neno moja mshikaji wako Rama.
Nachomshauri Rama ni kwamba kaza sana kwenye game la muziki utatoboa, ila muombe sana Mwenyezi Mungu, mweke mbele sana, ipo siku utatoboa, tuna mabosi utapata, wapo tu. Sema mwanzo siku zote kwa ni mgumu, hata mbuyu ulianza kama mchicha, lakini sasa hivi mbuyu ni mbuyu kweli. Unaona itafika.
Kama kawa. Mwanangu, ofisi yako mpaka kucha iko maeneo gani hapo?
Ofisi yangu ya kucheka hapo mbele tu.
Jirani na yani labda watu wakitaka kuja kwako yani.
Watu yani ni ukiwa unaingia tu pale pale kati tu unapoingia Makoroboi.
Oh yeah. Eh bana, nashukuru sana, umetisha sana, au sio mwanangu? One love. Bana, John Fest hii ni follow Instagram John Fest 004 #TZ. So this is how we do John Fest here all the way from BM Online TV. Eh bana, tuko maeneo fulani ya Buzuruga hapa ambapo kuna wana ndingi vipi?
Safi kwema?
Kama kawa.
Safi.
Maisha vipi?
Hapa fresh.
Harakati za kazi vipi babu?
Ah, tunakomaa babu najua.
Changamoto za hii ngoma ya bodaboda zikoje mzee?
Ah, mwanangu sasa hivi pamekaza.
Pamebana.
Pamebana yani.
Vyuma vimeshika.
Acha kabisa.
Kwa hiyo mheshimiwa legeza kidogo.
Ah, mwanangu, angetuangalia na sisi ambao tunajiajiri.
Eh? Eh.
Ah, kidogo angalau angetulegezea.
Lakini sana nasema huu mwezi ni wa mapenzi, kwa hiyo watu wanalegeza kidogo, pesa zinakuwepo. Wenyewe kwenu vipi?
Ah, mwanangu. Ah, kwetu hamna mwanangu. Miezi yote inakaza. Labda mpaka sikukuu.
Kabisa. Napigwa vumbi tu hapo.
Ah, nakwambia na mvua ikipiga hapa hivi tunakubali show.
Eh? Tunakomaa kiume.
Kiume
Sema fresh kwa sababu tunakuwa tumejiajiri nini inakuwa imekaa poa. Eh bana mwanangu, nataka tupigie story moja hivi kuhusu mshikaji mmoja anaitwa Rama Kioo. Kwanza unamfahamu?
nampata.
Lakini before hatujazungumzia Rama, wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Alex.
Alex.
Boda boda maarufu kama Kilikuu.
Eh bana, nimekutana na Alex bodaboda maarufu kama Kili Kum. Hem, tumzungumzie kidogo Rama Kioo.
Ah, Rama Kioo bana ni msanii ambaye kidogo namuelewa kwa mkoa wa Mwanza.
Oh yeah.
Ingawa bado ni chipukizi, na ngoma zake kidogo kama ile Rudi tunaielewa kimtindo kama sisi tunakuwa busy sana humu kwenye smartphone unaitupia unakuwa unaisikilizia kidogo kidogo.
Sawa. Eh. Eh. Au sio? Hata kama mwana na bodaboda amefunga vispika vile anatia mzigo tunakuwa tuna enjoy.
Hapo fresh tunakuwa kwenye mapumziko nini tunamsikilizia.
Fresh kabisa. Au sio mwanangu? Kwa hiyo ni mwana ambaye anafanya poa na nyewe mnamuelewa. Tofauti na Rudi ngoma yake nyingine ambayo unaifahamu ngoma gani?
Ile African Queen ile.
African Queen. Okay fine, kwa sababu ni mshikaji ambaye unamfuatilia na ni mwana ambaye unamjua vizuri, kitu gani unaweza kumshauri kwenye muziki wake?
Kikubwa labda akaze kwa sababu wasanii wameshakuwa wengi sasa hivi na yeye ni chipukizi ndo anapanda, inabidi akaze.
Oh yeah.
Hicho ndo kikubwa yani cha kumshauri.
Eti Tanzania wanasema mziki ni wa kiki. Naona amini kama mziki ni wa kiki, wewe unaweza kumshauri Rama naye afanye kiki ili afike mbele.
Hapana, yeye kikubwa yani aangalie maisha yake yanaendaje kwenye katika tasnia hiyo ya muziki, akaze kikubwa.
Au sio? Kilikuu.
Kili kuu.
Nakubali bro. Asante sana Kilikuu.
Hamna noma. Asante.
Eh bana, nilikuwa napiga story na Kilikuu hapa, bodaboda maarufu sana maeneo ya Buzuruga hapa, Buzuruga shule. Tunamaliza eh? Bro vipi?
Shwari bro.
Kama kawa.
Poa kabisa.
Harakati vipi?
Shwari.
Wanakuita nani mzee?
Naitwa Baraka.
Nani?
Baraka ina.
Baraka. Baraka bodaboda wa Buzuruga maeneo ya shule hapa.
Yeah.
Mwanangu, harakati zimekaaje hapa?
Shwari kabisa, tunamshukuru Mungu.
Mishemishe, familia, vipi kazi ya bodaboda imekaa?
Poa. Fresh.
Naona una boxer mpya matata.
Ah, kawaida tu tunapambana man.
Eh?
Tunapambana.
Hii mzigo wako mwenyewe au kuna bosi hapa anakusumbua sumbua?
Ah, wa kwangu tu man.
Huwa kwako. Hongera sana mwanangu.
Haina noma.
Hongera sana sana. Lakini vyuma vimekaaje kwa upande wako?
Ah, mwanangu vyuma vimekaza ila tunapambana taratibu.
Au sio? Eh bana mwanangu, hata tuzungumzie issue moja hivi. Kuna mchizi mmoja anaitwa Rama KIOO, ni msanii ambaye anaimba lakini pia na anafanya harakati zake hapa mjini. Kwanza huyo mwamba unamfahamu?
Yeah, namuelewa huyo mshikaji.
Unamuelewa?
Yeah.
Na vipi kuhusu kazi zake labda?
Ah, ngoma zake naona zimetulia.
Zinaendaenda.
Eh,
Ngoma gani ambayo unaielewa ya Rama KIOO?
na ngoma moja inaitwa Rudi.
Rudi. Kali sana eh?
Kali imetulia ila bado bado inatakiwa ongeze kiki yani.
Kitu gani unaweza kumshauri mzee?
Cha kumshauri azidi kukaza buti yani.
Akaze buti au sio?
Yeah, azidi kupambana.
Asije akawa busy na mademu. Eh?
Mademu anatufelisha sana, wanazingua sana.
Wanazingua. Kwa hiyo akaze itufike.
Akaze, akikaza lazima atafika.
Mziki wa bongo kiki vipi, tumshauri Rama naye atengeneze kiki ili afike mbali?
Ah, simshauri, unajua siku zote ukiwa unapambana we kama wewe inakuwa fresh.
Au sio?
Yeah, kabisa.
Nakubali mwanangu. Asante sana Dingi.
Haina noma.
Oya mwanangu. Okay, this is how we do John First, and follow Instagram kwenye akaunti yangu ya johnfirst004_tz. Hii ni BM Online TV. Leo nimetimba sehemu moja hivi, napiga story na mwanangu mmoja ambaye anaimba pia lakini ana harakati nyingi. Nitapiga naye story afu yeye mwenyewe atasema harakati gani zingine ambazo anazifanya. Twende sawa. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Dingi vipi?
Fresh mwanangu, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa mzee.
Harakati vipi?
Wakati poa mzee.
Umewaka.
Da, hatari hatari mzee.
Bwana unakuita nani?
Mimi naitwa Rama KIOO.
Rama KIOO. Tuanzie kwenye jina hapo.
Rama.
Idea ilikuwa nini kujiita Rama KIOO?
Idea ilikuja kwa sababu najua msanii wa ni mwalimu. Yaani msanii wa ni mwanga wa jamii. Kwa hivyo yani nikaona ni vyema kujiita Rama KIOO.
Rama KIOO. Kuna mtu alikushauri ujiite hilo jina au ni mwenyewe tu ulikaa chini ukaamua kutarget hilo jina?
Hapana, lakini pamoja na hivyo imetokana na spelling za jina la ukoo wangu.
Ah.
Naam.
Kwenye ukoo kuna nani huko?
Kuna jamaa na kuna babu yangu anaitwa Igobe, nani anaitwa Igobeko.
Igobeko. Ah, kwa ndo ukatengeneza Rama KIOO.
Ndio hatari hatari.
Nice, umetisha sana mwanangu. Nje ya muziki unafanya harakati gani zingine?
Da, bwana mimi nje ya muziki huwa nafanya nauza nguo.
Yeah.
Naam.
Ah, okay, unauza nguo maeneo gani?
Huwa nauza nguo Buzuruga pale, ukiingia Buzuruga stendi pale, unaingia kwa ndani na duka langu pale ndio huwa nauza nguo pale.
Ah, okay, ni mwajiriwa au labda mzigo ni kwako mwenyewe?
Hapana mwanangu, bwana jibana bana ni mzigo wa kwangu Mnyamwezi.
Okay. Sawa, turudi kwenye harakati zako za muziki.
Na
Ah, harakati zako za muziki ziko slow kidogo, yani unaenda lakini mizigo haiwafikii wana kama inavyotakiwa. Changamoto ni nini?
da, niseme mwanangu, changamoto ni ile kwamba yani unajikuta alafu unajipusha wewe mwenyewe, alafu upande wa pili utafute hela ya kulipa kodi ya nyumba na kulipa jengo, kama nilivyokuambia kwamba nafanya biashara kipande cha Buzuruga pale stendi mle ndani. Kwa hivyo yani inakuwepo kazi ile kwamba mzigo unapouachia kwamba mwisho wa siku upeleke media alafu uwafikie washabiki, da inakuwepo kazi, na ndio maana unakuta nina mizigo kibao ipo YouTube, lakini ndio hivyo yani sijaisukuma sana, sijafanya mavideo kali, lakini
Kwa nini tusiamue tu kuacha kwanza mchongo wa muziki tutafute pesa alafu mtonyo ukiwepo wa kutosha ndio tuingie kwenye muziki rasmi tu tuna nguvu ya kupush kila kitu.
da hapana, kwa sababu mziki nahisi yani ndio maisha yangu kabisa.
Oh yeah.
Na ndio maana unaniona kwamba yani najaribu yani kujimaintain yani huku na huku ili kusudi kusukuma mziki wangu na kuyasukuma maisha yangu ya kawaida. Na
Dingi, ni kweli sanaa ya Mwanza inalipa?
da kikweli naweza nikasema kwamba sanaa ya Mwanza inalipa, lakini kuna ugumu wake sana.
Ugumu ni nini?
Ugumu ni ile kwamba yani tuseme yani masupporter wanakuwepo wachache sana. Tuseme ama in short yani tuseme yani ni wachache sana ambao wanauelewa mziki na kuwekeza hela yake kwenye mziki, unakuta ni kazi.
Sema ujue dingi issue inakujaga sehemu moja kwamba ili mtu awekeze pesa yake lazima atakuwa ashaona kitu ambacho mbele kitakuja kimpe faida. Wewe kwenye kipaji chako na muziki ambao unaofanya, unaamini kabisa kwamba mtu anaweza katia hata milioni 50 kukuwekeza ili kupush wewe?
Kabisa mzee.
Kwa sababu nimeenda YouTube nimeangalia hakuna ngoma yote ambayo umeshawahi kutengeneza video, na naamini kuna madirector ambao wanafanya video kwa pesa ndogo. Kwa nini wewe kama Rama Kioo umeshindwa hata kuandaa basi hata bajeti ya 300,000 ukatengeneza chupa ili kuwaaminisha watu kwamba mimi naweza fanya, ila anatokea mtu atie mzigo, anatia mzigo sema ambao ni ya maana.
Nasema nini? Mimi nashindwa ile kufanya video ambazo ni loko kwa sababu muziki wangu mimi na uamini ni mkubwa. Kwa hivyo nina focus kubwa. Kwa hivyo siwezi nikafanya loko na nili video. Na ndio maana unakuta mizigo yangu ni audio tu ziko wapi? YouTube. Na ni mizigo ambayo imesheheni, yani mapochopocho kibao, na ndio maana unaiona yani hata sasa hivi ukiangalia nina subscribe wengi sana.
Una audio zako kwanza unafanyia kwa nani?
Audio zangu kuna producer mmoja anaitwa Mr Talent. Ndo nimefanya naye kazi kama mbili, lakini kuna zingine zipo, zingine zitakuja very soon.
Okay.
Naam.
Wewe Mr. Talent ni wa Mwanza hapa hapa.
Mr Talent ni jamaa mmoja hivi wa Mwanza, ni producer, mbona ana jina kwa hapa Mwanza.
Oh yeah. Kwa hiyo unamaanisha huwezi kufanya video ambazo ni local ukiwa unamaanisha kwamba madirector wote ambao wako Mwanza hapa wanafanya muziki ambao ni local, au wewe una maana gani?
Okay, mimi namaanisha kwamba madirekta ambao wanafanya vizuri kwa Mwanza wapo. Sema sasa yani ile sijapata ile hela ya kukidhi ile yani yale mahitaji ya kufanya kwamba nifanye ile video kuwalipa wale madirekta ambao wanafanya vizuri kwa Mwanza. Na ndio maana umeniuliza swali kwamba kwa nini usifanye hata video yoyote ili kusudi kupushi mzigo. Nikakwambia kwamba mzigo wangu mimi ninauamini, alafu nauona ni mkubwa. Kwa hivyo siwezi nikafanya nanili video ambayo ni loko. Unaona? Nashindwa kuchukua hela kwenda kufanya ile video ambazo kubwa kwa madirekta wa Mwanza. Na ndio maana unanikuta nina audio tu hizo hapo.
2019 imepita ukiwa na audio tu ndio umeziweka YouTube. 2020 imeanza leo ni February. Kuna mipango gani ambayo umeshaiandaa kwa ajili ya 2020?
Bwana, kwa hapa mwaka kuna mizigo kibao, na isitoshe nina kazi na mwanangu Talent, huyo hapo producer yupo na ni mjini hapa hapa. Na pia nadhani very soon nitachia video ya Queen Africa, narudi nitazifanya kwa pamoja.
Oh yeah.
Naam.
Okay, mbali na we mwenyewe kwamba una biashara yako, una push muziki wako na vitu kama hizo, kuna mtu yote ambaye anakusupport katika moja na mbili?
Da, kiukweli yani sina support yoyote ambayo yani nasapotiwa na mtu, hapana. Niko tu mwenyewe, na ndio maana unakuta kazi zangu ziko wapi? Ziko tu audio yani zenyewe, sina mtu ambaye kunisupport kabisa.
Sawa.
Naam.
Tofauti na YouTube, labda umejaribu kupeleka ngoma radio, ukafanya interviews tofauti tofauti kwa ajili ya kupromote nyimbo zako?
Ya, nimefanya interview Jembe, nimefanya interview Dila, nimefanya pia nanili interview Passion, na nimefanya interview nanili Radio Afya.
Oh yeah.
Naam.
Nice. Mziki wa bongo watu wengi wanasema umetawaliwa na kiki. Kuna mpango wote wewe kuandaa kiki ili mziki wako usogee?
Hapana, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba mimi muziki wangu nauamini ni mkubwa. Kwa hivyo yani sina haja ya kufanya kiki. Sema labda kiki ambayo naitaka ni ile kwamba yani labda kitu tu ambacho naitaka, lakini sio kiki. Kwamba atokee mtu aone kwamba Rama Kioo anafanya muziki mzuri, awekeze hela afu tufanye biashara ya muziki.
Au tukuue na wewe? Maana kuna wasanii wengine wanatengeneza kiki kwamba fulani kafa, alafu mwisho wa siku ana release ngoma, au tumuue na Rama Kioo alafu tu release hiyo nyimbo, si inaitwaje, si African Queen, si nini.
Queen Africa narudi. Hapana, hapana, siwezi nikafanya hivyo. Mimi muziki wangu nauamini na nina believe kwamba lazima nitafika. Kwa hivyo sina kila sababu ya kutumia kiki.
Oh yeah.
Unaona, sema tu kitu ambacho na doubt, naomba mtu yani ajitokeze kuwa kwamba ajue kwamba Rama Kioo anafanya muziki mzuri, aweke hela yake pale, mwisho wa siku tufanye biashara ya muziki.
Dingi wanasema kumsaidia mtu ambaye hana nguvu, mwisho wa siku mtapigwa wote. Kwa hiyo lazima uoneshe nguvu yako ilipo, ili mwisho wa siku mtu anakuja kwa anajua mimi naenda kutia mzigo pale kwa sababu mchizi naenda kumsaidia, naye pia ana nguvu. Sisi, mimi kuanzia mimi na Watanzania wote kupitia kamera BM Online TV, wanataka kujua mipango yako ya 2020, hata kama anatokea mtu anataka kupusha ajue anaanzia wapi.
Ndiyo. Kikweli mimi mtu akitokea yani kwamba anisupport itakuwa ni vizuri sana. Cha kwanza kwanza kama nilivyokuambia kwamba nina kazi zangu zipo YouTube, ni mizigo kama miwili. Kwa hivyo yani kitu ambacho nitaanza naye nitamwambia tu kwamba bro, inabidi weka hela yako kwenye kufanya nanili video, alafu tupush nini Mzigo uende.
Oh yeah.
Kwa hivyo ndo nimejisupport kwa hilo.
Okay. Kwenye hizo ngoma zako ambazo umetia YouTube kuna collab labda umefanya na msanii wote wa Mwanza hapo?
Naam. Hapana, kwa Mwanza sijafanya na msanii yoyote.
Kwenye hiyo mizigo iliyoko jikoni huko kuna collab yote umefanya?
Hapana, yani kwa Mwanza hapa hapana, sina msanii ambayo nitaweza kufanya naye collab.
Kwa nini? Kwa sababu unaona uwezo wao wako cheap au labda wana uwezo mkubwa kuliko wewe?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Namaanisha kwamba yani msanii ambayo namtaka kufanya naye collab, ningependa nipate msanii mkubwa hivi.
Kama nani?
Kwa mfano kama Mr Blue, unaona, alafu Belle 9 na Fid Q, vitu kama hivyo ndio focus yangu.
Kwa nini awe Bele awe Fidi na asiwe Diamond au Alikiba?
Ah, hapana, yani namaanisha hivyo kwa yani ndio focus yangu, yani niseme kwamba
Au ndo size yako yani?
hapana, sio size yangu. Yani ni watu ambao yani wanani-inspire, napenda kitu ambacho wanakifanya. Kama ulivyoninukuvi hapo nyuma, nimekuambia kwamba muziki wangu na uelewa kwamba ni mkubwa. Yani watu ambao nawatizamia ni watu kama akina Fid Q, akina Belle 9, akina Mr Blue. Una ndo watu kama wapo ndo nahitaji sana kuja kufanya nao collab.
Oh yeah, sio maneno yangu, ni maneno ya Tanzania wanasema Bele sasa hivi kama kawakimya sana. Unahisi kufanya naye collab itakuwa na impact yoyote?
Da, na believe hivyo. Maana ukiachilia mbali mi Belle 9 ndo msanii ambao ni inspiration ya kwangu kabisa.
Oh yeah.
Kwa hivyo yani naamini nikifanya naye kazi, kazi lazima iende, kwa sababu yani yule jamaa anajua, alafu anajua.
Okay.
Naam.
Rama Kioo, mziki wako ni mkubwa sana kama unavyosema mwenyewe, lakini zimekuwa zikija platform kama za BSS na issue zingine kama hizo ambazo wanafanyika mashindano ya kutafuta wasanii na wanawapusha, wanawasaidia, na tunaona wasanii wanaenda wakina Kayumba na vitu kama hizo. Kuna siku umewahi kufia labda kwenda BSS ukapambana, labda ukajaribu bahati yako?
Yeah, kwa mfano mwaka jana ya BSS nimeenda nakumbuka tulikuwa watu kama watu 1000, lakini kwenye mchujo wa kwanza tulipita tukabaki watu 20, tukaenda mchujo wa pili tukabaki watu 15, tukaenda mchujo wa tatu tukabaki watu 10, tukaenda mchujo ambao ni wanne ambao ni wa mwisho nikatoka, ina maana nikarudi kwenye 5.
Kwa hiyo pale kwenye teni pale wakakukata, uwezo wako ukaishia hapo.
Uwezo wangu kuishia hapo.
Okay, Clouds FM wale wenye Tigo Fiesta uwaga wanasuka nyota pia, umejaribu kwenda kule ukacheki bahati yako?
Da, Spanyota kiukweli nilienda, ilikuwa ni mwaka juzi, tuseme mwaka juzi sasa hii, naam. Nilienda, nilipanda pale, jina langu limesomwa na Mchomvu, watu walishangilia sana, ni kitu ambacho kilinishtua sana. Sema, yani walivyoshangilia wale mafans, wallahi nilijikuta yani nimeishiwa pozi, yani nikaluzi kabisa, ina maana niliwaleti down sana. Unaona? Kwa hivyo yani sikujua kitu ambacho kili happen, unaona? Nikajikuta yani mood imekata, alafu yani kama nilipagawa fulani hivi. Yeah.
Ah, inasemekana Rama Kioo ni muoga kwa wale aliposikia zile shangwe akaona du, ishakuwa noma. Tumalize hivi. Msanii gani wa Mwanza unayemkubali?
Kiukweli wasanii wa Mwanza wote nawakubali. Maana yani da, wasanii wa Mwanza wote wababe. Yani ukimsikiliza fulani, ukimsikiliza fulani, kila mmoja ana uwezo sana. Sijui ndo wanasema, sijui kwa sababu yani kuna milima kibao, watu wanaenda kujibanza kwenye mapango na nini, wanafanya mapanchi na nini. Kwa hivyo wasanii wa Mwanza nawakubali sana, nawakubali sana.
Lakini umesema hakuna msanii yote ambaye unaweza kufanya naye collab Mwanza hapo.
Hapana, sijasema hivyo, nimesema kwamba kwa Mwanza sijatarajia kuja kufanya na mtu na nini collab kwa sababu ile kwamba yani ile kuna watu ambao nawatizamia kama akina Fid Q, akina Belle 9, akina Mr Blue.
Ukitoa swali la mwisho ambao nimekuuliza, swali gani lingine unalikumbuka?
Swali ambalo nalikumbuka ni ile kwamba umeniuliza kwamba nina nje na muziki nafanya kazi gani? Nikakwambia kwamba nauza nguo.
Umetisha.
Naam.
Au sio?
Naam, lakini pia kuna swali ambalo nalihitaji sana kuniuliza, sema hujaniuliza.
Au yaani unataka nikuulize afu sijakuuliza.
Naam.
Swali gani hilo?
Ni ile kwamba mimi nina management au sina management.
Nimekuuliza mtu gani ambaye anakupush kwenye mziki ukasema hakuna kabisa.
Naam, lakini kitu ambacho nakihitaji, ningependa sana mtu atokee, aweke hela yangu kwenye muziki wangu, niweze kufanya naye biashara, kwa sababu na believe kwamba mimi nafanya muziki ambao ni real, alafu nafanya muziki ambao yani unapendwa. Alafu isitoshe hivi nina uwezo wa kuswitch yani zile biashara, kwa sababu mimi ni mwanamuziki, nafanya biashara ya muziki, kwa hivyo nina uwezo wa kuswitch japo nafanya R&B.
Kwa sasa huna manager.
Kwa service na management, sina management kabisa mzee baba.
Okay, basi poa, nadhani utumia mic camera BM Online TV kuambia Watanzania nyimbo zako zinapatikana wapi, wa kusearch sehemu gani, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube na kadhalika.
Bwana, mimi Nanili kazi zangu wanisearch YouTube, zinapatikana kwa jina la Rama Kioo, unazipata kabisa. Alafu pia usisahau kusubscribe na kucomment na kushare. Pia ukienda FB natumia Rama Kioo utaniona. Ukienda nanili Instagram natumia Rama Kioo TZ utaniona. Kwa hivyo yani tunazidi kuwasiliana, kufanya hivyo mzee.
Oh yeah, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram anatumia Rama Kioo.
Na
Waambie neno la mwisho wa Tanzania na mashabiki zako ambao wanapenda muziki mzuri wa Rama Kioo.
bwana, ndugu wa Tanzania, napenda sana mnisapoti kwa kazi zangu ambazo naziachia hizi hapa. Zipo YouTube, ingieni YouTube muweze kuandika Rama Kioo ile ya RM ya ile ya RAMA, unaacha nafasi unaandika KIOO, unakuwa umeandika Rama Kioo moja kwa moja zitakuja pale, uta download pia utasubscribe.
Oh yeah.
Naam, zinapatikana.
Nice, anaitwa Rama Kioo, msanii ambaye anafanya poa sana Rock City Mwanza, lakini bado anasema anahitaji nguvu ya Watanzania, anahitaji watu wamsupport, watie mkono, watie nguvu waweze kufika. Of course akasema 2020 ana mipango kibao. E bana, hii ni BM Online TV, to follow Instagram natumia johnfest004_tz. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele notification, share, like, comment right now.